But actually, what made you to choose Tanzania as your destination among all the African countries?
Oh, actually, first of all, a local group must invite the conference. And I worked with a local group. Mr. Mashauri is the president, and he was one of the leaders who invited the conference to here.
Ni kutoka ndani ya jengo hili ambalo limetajwa ni kituo cha kimataifa cha mikutano Arusha almaarufu AICC. Kwa mara ya kwanza mkutano wa 109 ya watu ambao wanazungumza Kiesperanto duniani unafanyika Afrika, Tanzania, na hii ni Arusha.
Mkutano huu kuja Tanzania kwa kweli umeiheshimisha Tanzania. Kwanza watu hawakuamini kwamba Tanzania inaweza ikaandaa mkutano kama huu, na ndio maana imechukua miaka mingi bila kuja Afrika kwa sababu walijua hatuwezi kuandaa, lakini leo wameshangaa, wamebaki vinywa wazi. Watu zaidi ya 800 wamekuja hapa kutoka nchi zaidi ya 68, wamekuja wamefurahi. Lakini cha kwanza wamefurahi ukarimu wa Watanzania, pili wamefurahia vivutio tulivyo navyo, lakini tatu wamefurahia maandalizi tuliyoyafanya, kwa sababu hawajawahi kupata maandalizi ya namna hii. Wanauhesabu kwamba mkutano huu ni wa tatu katika mikutano yote 109 ambayo ilikuwa ni mizuri, kwamba huu uko katika zile top 3.
That's the first time our conference came to Africa. Actually, Tanzania held the first Esperanto conference in Africa.
For the first time.
For the first time, yes. But this, we have more than 100 years of history. And that's the first time the conference came to Africa. But In Tanzania.
And this is Tanzania. Arusha.
Yeah, Arusha, yes. And I could say that was the first time many delegates came to Africa as well. But that will be only the first, not the last. So we saw the way Tanzanians, people in Arusha can accept people here. And for sure, the great message is the world needs to come to Africa.
Watu wa kutoka nchi mbalimbali takriban zaidi ya nchi 66 walikuwepo hapa, na wengine walikuwa hawajawahi hata kufika Afrika, na taarifa walizokuwa wanazipata kutoka kwa watu wengine kuhusu Afrika, kufika kwao hapa wamekuja kutambua kwamba kumbe ni tofauti na hali halisia ya Tanzania. Na wote kila tuliokuwa tunakutana nao wanasema hii ni mkutano wa kipekee ambao hawajawahi kuiona, na wameifananisha na kati ya mikutano 109 wameifananisha na mikutano miwili tu, moja iliyotokea Cuba na moja iliyotokea Vietnam.
Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara, na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time. Ciao.